Kati ya mkuu wa muhimili wa bunge na mkuu wa muhimili wa serikali ambaye vile vile ni mkuu wa nchi. Sasa kujiuzulu kwa namna hii kuna maana gani kisiasa na kikatiba? Jambo la kwanza ni kwamba kulazimishwa kwa Spika Ndugai kujiuzulu kunathibitisha wazi kabisa kile ambacho tumekisema kwa miaka mingi kwamba kwa mfumo wetu wa kikatiba na kiutawala, ukweli ni kwamba tuna mhimili mmoja tu wa dola, na mhimili huo unaitwa rais. Nchi yetu angalau takriban tangu mwaka 1962 ilipogeuzwa kuwa jamhuri, kwa maana kwamba rais amekuwa na madaraka makubwa sana. Rais wetu ni rais wa kifalme, mamlaka yake hayana udhibiti, hawajibiki kisheria mahali popote, anawajibika kwa Mungu wake tu. Na hiki kitu huu utaratibu umejionyesha wazi katika hili sakata ambalo limepelekea kujiuzulu kwa Spika Job Ndugai. Kitendo alichofanya spika cha kuzungumza juu ya hatari za kuwa na deni kubwa la nje sio kosa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, sio kosa kwa mujibu wa sheria yoyote ya Tanzania, lakini kwa utaratibu wetu wa kiutawala wa muda mrefu, rais huwa hakosolewi hadharani hata kama si kosa. Kwa sababu rais hakosolewi hadharani, ana mamlaka yasiyotofautiana na ya kifalme. Ndio maana Spika Ndugai amelazimishwa kujiuzulu. Kusema haya ambayo ninayasema haina maana kwamba Spika Ndugai anafaa au alifaa kuwa spika. Hiyo sio maana yangu. Nachotaka niweke wazi hapa ni kwamba Spika Ndugai katika historia yetu yote ya kibunge hatujawahi kuwa na spika wa hovyo na ambaye amevuruga bunge na kulifanya bunge kuwa chombo kinachotumikia Ikulu kuliko spika mwingine yeyote. Narudia haya tunayoyasema kwamba kusema juu ya deni hakukosea haina maana kwamba Spika Ndugai kwa muda ambao amekuwa spika alikuwa anafaa au ameendesha bunge kwa namna inayofaa. Spika Ndugai alikuwa kibaraka wa Rais John Pombe Magufuli, alikuwa kibaraka wa Ikulu kwa kipindi chote alichokuwa spika. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba kujiuzulu kwake kumetokana na kitendo cha kuzungumzia juu ya deni la taifa hadharani ambalo sio kosa, lakini kwa mujibu wa mila na desturi za utawala wa CCM hilo ni dhambi kubwa. Hiyo ni dhambi kubwa, na ndio maana amelazimika kujiuzulu. Sasa hii ina maana gani sasa tunakoelekea mbele? Rais kutawala mihimili mingine ya bunge ni kudhihirisha kwamba nchi ina mfumo wa kiutawala na wa kikatiba wa kidikteta. Naomba nirudie tena. Kwa rais kumlazimisha spika, hata kama spika mwenyewe ni wa aina ya Job Ndugai, kuondoka madarakani kwa kusema jambo alilolisema ni kudhihirisha kwamba mfumo wetu wa kikatiba na kiutawala ni mfumo wa kidikteta. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere Alisema mara mbili wakati wa utawala wake, mwaka 67 wakati tukiwa na katiba ya mpito, na mwaka 78 tukiwa na katiba hii hii ya mwaka 77. Baba wa Taifa alisema kwamba kwa mamlaka nilionayo kama rais wa nchi kwa mujibu wa katiba hii nina mamlaka ya kidikteta. Huyo alikuwa baba wa taifa miaka 44 iliyopita. Mamlaka ya rais wetu kwa mujibu wa katiba ni mamlaka ya kidikteta, na ndio maana maspika wetu wote tangu mwaka 62 wamekuwa vibaraka wa Ikulu. Ndio maana bunge letu limekuwa halina mamlaka wala hadhi wala heshima inayotakiwa kuendana na bunge ambalo ni chombo cha kuiwajibisha serikali na chombo cha uwakilishi wa wananchi. Ni kwa sababu katiba yetu imemfanya rais amekuwa na mamlaka ya kidikteta kwa mujibu wa kauli ya baba wa taifa. Na kwa mnaopenda kuthibitisha kauli hii imenukuliwa vile vile katika taarifa ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba maarufu kama Tume ya Warioba, kwamba rais wa Tanzania kwa katiba ya sasa ana mamlaka ya kidikteta. Na hii imejidhihirisha kwa mara nyingine tena jana na wiki hii. Sasa tunaendaje mbele? Sisi wa Chadema tumesema mara nyingi na tumerudia tena wiki iliyopita wakati wa salamu zangu za mwaka mpya kwamba tatizo la kimsingi la Tanzania ni tatizo la mfumo wa kiutawala na wa kikatiba, na dawa yake ni sisi wa Tanzania kupigania katiba mpya, katiba itakayofanya huu mfumo wa utawala unaomfanya rais kuwa na mamlaka ya kidikteta ubadilike, tutengeneze mfumo utakaofanya rais aweze kuwajibika na kuwajibishwa pale inapohitaji, ili kufanya bunge liwe kweli chombo cha uwakilishi wa wananchi badala ya kuwa chombo cha kupiga muhuri maamuzi yanayofanywa mahali pengine. Na katika historia ya nchi yetu maamuzi karibu yote yamekuwa yanafanywa na Ikulu, halafu bunge linapiga muhuri tu.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.